Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Numan Idi, nimetoka Mbeya kuja kuhakikisha kwamba mnyama anashinda, na nimehakikisha kwa kweli vijana wamecheza kadri ya uwezo wao wote. Sisi tunachowaamini kwamba na tunawaambia Watanzania, Simba ni ya kimataifa na tutawakilisha vile inavyotakiwa. Simba oye! Simba oye!
Bwana, mambo yalikuwa matamu. Mimi naitwa Mohamed Mawinda, ukipenda niite Tai. Mechi ilikuwa nzuri nzuri sana. Yanga wamejiamiami we, kwa sababu wale kama kawaida yao. Mganga wao kutoka Kongo leo kafeli, wakaishia yule bwana, unaona Ajibu walimtoa Ajibu yule. Mambo yote kwa kabeba yule pale. Mambo yalivyofeli tu akaona bwana Ajibu njoo tukae chini. Mganga kafeli. Sasa leo Kagere ndo kama unavyojua ile hapa ile. Unajua ile? Yaani ile balaa ile. Ile balaa ile. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tunashukuru tumewafunga. Sasa tunaenda kuchukua ubingwa. Na wenyewe wanajua sisi tunaenda kuchukua ubingwa. Simba oyo! Oyo oyo oyo. Oyo oyo. Leta maswali yako, leta maswali yako.
Vizuri sana by then. Vizuri sana tena sana. Na toa pongezi kwa wachezaji, wameperform well and hata kwa kocha pia Zahera ni vile by then apewe sifa kwamba yuko poa. Yes. Ha, mashabiki ni kwamba yani unajua kwenye game lazima vitu kama hizi zitokee, si ndio? Lakini pia vile vile refali huyu refa amewabeba sana Simba. Tumecheza mpira poa sana tena sana, but the problem is kuwin, si ndio? Lakini yule jamaa alikuwa akichezesha yule, hapana, yule si wa nchi gani yule, yule wa wapi yule? Toka atakuwa ametoka ushago, hajielewi, kwa sababu utakuta kuna vitu zingine anatakiwa hata atoe kadi, but then hata atoi kadi. Sasa ukiangalia unajua Simba leo wamecheza sana nini sana, wamecheza rough sana, lakini hajatoa kadi hata moja, si ndio? Au nimekosea? Sijaangalia poa. Ile upande wetu by then ndio tumepewa kadi. It's a little things tu imetokea, ametoa kadi. Sasa kwa kweli huyu jamaa mchezeshaji hajakuwa poa, hajatenda fair, yani hayuko fair. Inaonekana kabisa chapaa venye imetendeka hapo.
Naitwa Dr. Kaisi Mapeo. Dr. Kaisi Mapeo. Mechi ilikuwa mzuri, Yanga ilicheza vizuri, Simba ilicheza vizuri. Tulikuwa na matatizo madogo madogo ndo ambayo ametukosti hata kufungwa goli lile. Goli lilikuwa la kizembe, lakini timu yangu ya Yanga imepambana mpaka kipindi cha mwisho ndipo walipofikia wale kupata lile goli kwa matatizo yasiyozuilika, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga bana ni mechi ngumu sana. Mtu usiseme una kikosi kipana, sijui una kikosi kipana. Mwenye kikosi kipana ni Yanga ambaye ana mechi 10, amecheza mechi 23, leo ya 24, lakini ameshinda mechi 18, amedraw 4, amefungwa 2 na ana kiwango, yani hali tuliokuwa naye. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mikocheni Family, unaelewa? Lakini kwa hali tuliokuwa naye wana Yanga, tuna hali mzuri kwa kweli, tunacheza mpira, wachezaji wetu wanacheza mpira kwa kujituma, na hatuwezi kumlaumu Kabwili kwa amefungwa kwa makosa, kwa sababu leo hii ni mechi yake ya kwanza kubwa. Kwa hiyo ameonyesha ufundi mkubwa, tumpe nguvu yule mtoto mdogo ili acheze zaidi ya pale, kwa sababu tunaona makipa wetu hawa. Mimi nataka nikuambie ukweli, nataka nikuambie ukweli kutoka moyoni mwangu.
Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kupata sare aina yoyote, sawa. Lakini sisi mashabiki tumeumia kutokana na nini? Sisi tumejidhatiti kwa sababu hii Yanga safari hii tuko nyumbani, umenielewa eh? Kwa namna ambavyo mwalimu ametuhamasisha, nilikuwa naamini kabisa tunaenda kupata ushindi siku ya leo, na ndio maana mimi mwenyewe nikajidhatiti kuweka ahadi nyingi sana ambazo hazitimiliki. Ndio hizo ahadi ambazo mimi zinanitesa sasa hivi. Nimeweka kutoa pesa, nimeweka ahadi ya pesa. Umeona, nimeweka ahadi naweza nikatoa gunia 5 za maharage, lakini vile vile ahadi zinazoniumiza ni mbili. Nimeweka ahadi ya mke kwa mwana Simba, hiko ndo kinachoniuma mimi, na ndio maana nipo katika hali kama hii, umenielewa? Yaani hapa ni kuomba tu msamaha mashabiki wa Simba kwa ahadi ambayo nimeitoa. Hii ni soka, mimi ni shabiki, naruhusiwa kuzungumza chochote, umenielewa? Na kwa hiyo wanisamehe, nilikuwa nazungumza nikiwa na shauku, nilikuwa naamini timu yangu inaweza ikanipa ushindi, lakini makosa yamefanyika, tumefungwa, basi mimi nimekubali.
Baada tu ya mchezo kuweza kumalizika, mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Dar es Salaam Africans, ambako waliibuka na ushindi ni Simba Sports Club kwa goli 1-0 iliyofungwa dakika 71 na Meddie Kagere, ambako walipata pasi safi kutokea kwa John Raphael Bocco, ambako baada ya hapo Mwinyi Zahera amesema kuwa kisasi chake dhidi ya Simba Sports Club bado kipo pale pale na anaanza maandalizi sasa ili kuwanyoosha katika msimu ujao endapo watakutana kwenye ligi kuu Tanzania bara TPL. Mbinu za Zahera zilizidiwa na Mbelgiji wa Simba Patrick Aussems kwenye mchezo wao wa marudiano dakika 71 uwanja wa Mkapa, baada ya wachezaji wake kufanya makosa yaliyoigharimu timu yake na kuruhusu kufunga bao moja. Nimefungwa ni kweli, sikuwa na namna, maana wachezaji wangu mbinu zilizidiwa, na kama ambavyo mnaona hakuna namna nyingine yoyote ya kufanikisha kikosi changu na wapinzani wangu. Ninawaambia wazi kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia, mwakani hawa watanitambua. Nina imani nitalipiza kisasi hiki, kwani kwa sasa wachezaji nilionao wengi, asilimia kubwa sio wale ambao niliwachagua mimi. Hayo amesema Mwinyi Zahera, akionyesha kwamba chaguo lake si sahihi ama wachezaji si wa aina yake wa formation yake. Yanga amepoteza michezo miwili kati ya 24 waliocheza kwa sasa, ambako walianza kupoteza mbele ya Stand United na mchezo wa pili dhidi ya Simba wamepoteza baada ya mzunguko wa pili kuanza kwa baadhi ya timu, huku nyingine zikiwa bado zinaendelea kumaliza viporo hizi. Hizi hapa timu ambazo zinashika nafasi ya tano za chini ambao kwenye msimamo wa ligi kuu bara Tanzania, na timu tatu zina pointi 29. Namba 16 ni timu ya Tanzania Prison, imecheza michezo 26, imeshinda michezo 6, sare 11 na kupoteza michezo 9, kujikusanyia pointi 29. Namba 17 ipo kwa Kagera Sugar ambayo imecheza michezo 25, imeshinda michezo 9, sare 11, imefungwa michezo 8 ikiwa na pointi 29. Namba 18 inashikiliwa na Ndanda Football Club ambayo imecheza michezo 25, imeshinda michezo 7, imetoa sare michezo 8, imepoteza michezo 10 ikiwa na pointi 29. Namba 19 ni Biashara United ambayo imecheza michezo 25, imeshinda michezo 5, sare 8 na imepoteza michezo 12 ikiwa na pointi 23. Nafasi ya 20 ipo chini ya African Lyon ambayo imecheza michezo 26, imeshinda michezo 4, sare michezo 9, imefungwa michezo 13 na imejikusanyia pointi 21. Hawa ndo wanaoburuza mkia kunako ligi kuu Tanzania bara. Kule chini kabisa African Lyon ambao wana kibarua kigumu dhidi ya Simba Sports Club kunako mchezo utakaochezwa katika uwanja wa nyumbani ambao wenyewe wanautumia wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta Arusha, ambako Simba tayari wametua jijini Arusha kuweza kujipanga vyema na mchezo huo na kuwakabili African Lyon, ambako ni katika mchezo ambao utakuwa ni wa kukata na shoka ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi lukuki kuweza kuona Simba wakiibuka na ushindi, lakini pia African Lyon wakijinusuru kunako mchezo huo. Yote yanawezekana katika mchezo, dakika 90 ndizo zitakazozungumza kuhusiana na mchezo huo. Tusubiri kuona nani ni nani katika mchezo huu kati ya African Lyon na Simba Sports Club, ambako wenyewe tayari wamejipanga vyema katika kuhakikisha kwamba mchezo huu wanaibuka na ushindi katika kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri, ambako sasa wako katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 39 baada ya kucheza michezo 16 ukijumlisha na ule ambao walicheza na watani wao wa jadi Young Dar es Salaam Africans wakikaribishwa katika uwanja wa Taifa wakiwa wageni. Baada ya hapo pia atarejea Dar es Salaam kuweza kucheza na Azam Football Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako ni miongoni mwa michezo pia inasubiriwa kwa hamu, ambako ni big match inasubiriwa. Lakini baada ya hapo atacheza pia michezo miwili baadaye, ambako ndipo ataanza safari kuweza kuelekea kunako mchezo wao dhidi ya JS Saoura kule Algeria kwenda mchezo wa marudiano. Baada ya hapa nyumbani kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 ambako ulichezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba wakionyesha kiwango kizuri na kuweza kucheza mchezo mzuri zaidi, ambako waliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika mchezo huo na kuweza kujipatia ushindi mzuri na wa maana zaidi katika michezo hiyo mbalimbali. Kwa tusubiri kuona nani ni nani ligi kuu Tanzania bara atakayeibuka na ushindi. Yote kwa yote tusubiri kuona mpaka mwisho, kila mtu ashinde michezo yake. Hii ndo kauli inayotumika sasa katika kuhakikisha kwamba inachagiza na kuweza kuleta mvuto katika ligi kuu Tanzania bara na wengine wengi kupata mwakilishi kunako ligi ya mabingwa kunako mwaka ujao na msimu mwingine ijao, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mbabe ni nani? Tusubiri kuona mpaka mwisho nani ni nani katika ligi kuu Tanzania bara atakayeibuka mshindi ama atakayeibuka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Lakini kuna kashkashi, hajafahamika hasa mdhamini rasmi wa ligi kuu Tanzania bara ni nani mpaka sasa, baada ya wadhamini kadhaa kuweza kujitoa hakuna mdhamini rasmi. Tuone nini ambacho kitatokea. TFF amejipangaje katika hili? Yote kwa yote tuachie wao Hao ndo waamuzi. Lakini acha maoni yako kuhusiana na hili linaloendelea, kuhusiana na sakata hili, kama vile ni watu wanapigana lakini hawajui wanapigania nini. Tusubiri kona. Yanga, Azam pamoja na Simba ziko zinapambania lakini hazijui kinachopambania ni kitu gani, kiko mezani, nani ambaye ameweka katikati, refari ni nani wa mchezo huu? Tusubiri kuona TFF wataamua yapi kuhusiana na hili ambalo linaendelea na sakata la soka nchini Tanzania na mengine mengi. Lakini joto ridi bado lingali linapanda katika timu zote hizi mbili. Endapo Simba akishinda mchezo wake, Yanga vyovyote atabidi atumie nguvu yoyote kuweza kushinda mchezo wote ambao anao mkononi. Kwa hiyo tusubiri kuona wamejipangaje kuweza kupata matokeo katika michezo hii mbali mbali ambayo imeendelea kuchukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Mimi ni Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Nikusisitize subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa pembeni yake, itakusababisha upate taarifa zote mbalimbali kisiasa, kiuchumi, kimichezo, lakini habari za kawaida za kijamii na mengine mengi ambayo yanatokea kiuchumi na mengine mengi, majanga, udaku na mengine mengi ambayo yanajiri kunako Dream Online TV, tunakujuza moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote mbalimbali. Asante na nikutakie wakati mwema watazamaji wa taarifa zote mbalimbali. Mimi cheki na mimi on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Kelvin Nova, lakini pia tembelea Instagram yetu @DreamOnlineTV, pale utakuwa ni mwanafamilia zaidi kwa sababu tutajuana na kujuzana mengi zaidi yanayojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante, wewe ni mtu muhimu. We live, we love.